Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Na tumetoka kushuhudia mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania, mchezo wa 26 uliowakutanisha Biashara United kutokea Mara lakini pia na Young African kutokea Dar es Salaam, mchezo ambao umemalizika kwa dakika 90, timu zote kufungana bao 1-1. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika, hakuna timu ambayo imepata bao, yani draw tasa. Lakini katika dakika 45 za kipindi cha pili, Young African wamekuwa wa kwanza kupachika bao, bao ambalo limefungwa na Fiston Kalala Mayele, likiwa ndio bao lake la 14 msimu huu wa 2021 2022, akiwa sambamba na mchezaji wa timu ya Geita Gold George Mpole. Mpole ana mabao 14, Fiston Kalala Mayele na leo kapachika bao, ametimiza mabao 14. Vita ni nani kinala? Vita ya kinala wa ligi kuu ya NBC Tanzania kwa upachikaji wa mabao, Fiston Kalala Mayele lakini pia na George Amani Mpole. Niseme mara baada ya Fiston Kalala Mayele kuwafungulia ukurasa Yanga kwa kupachikia bao, timu ya Biashara United hawajabaki nyuma, nao wakaja kusawazisha bao hilo ambalo ni bao safi kabisa, na mchezo ukatamatika hivyo, Yanga Sports Club wakaongeza pointi moja. Katika michezo 26 ambayo Young African wamecheza, wamejikusanyia jumla ya pointi 64. Sasa Yanga wanahitaji pointi 3 pekee ili watawazwe kuwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania, maana watakuwa wamefikisha pointi 66, pointi 67 ambazo haziwezi kufikiwa na timu yoyote. Na ukiangalia watani zao wa jadi ambao siku ya jana walidraw upande wa Simba, wao wakipata ushindi katika michezo yote iliyobakia watakuwa wanakamilisha jumla ya pointi 66. So Yanga kwa sasa wanahitaji ushindi wa mchezo mmoja, yani pointi 3, ili waweze kutoa ubingwa kwa msimu huu wa 2021 2022, na utakuwa ni ubingwa wao wa 28 kama mabingwa wa kihistoria. Baada ya mchezo huo Yanga Sports Club kudraw dhidi ya Biashara United, mchezo ambao umechezwa majira saa 10 jioni katika dimba la CCM Kirumba, dimba ambalo litatumika katika mchezo wa nusu fainali ya kombe la Azam Sports tarehe 28 kati ya Yanga wenyewe na watani zao wa jadi upande wa Simba. Haji Sunday Manara ameyazungumzia matokeo hayo ambayo kwa namna moja au nyingine timu ambayo inawania ubingwa kudondosha pointi 2 wanaweza wasiwe na furaha, japo wengine wanafurahia kuona Fiston Kalala Mayele anafunga. Haji Sunday Manara anakuambia kwamba mashabiki wa Simba hawaumizwi na draw ambayo Yanga Sports Club imeipata, ila wao kinachowaumiza ni kuona Fiston Kalala Mayele anafunga, kama ambavyo wanamwombea George Mpole afunge. Na ukiangalia hata mchezo wa jana, kuna baadhi ya mashabiki wanasema angalau George Mpole amefunga hata kama ametufunga, lakini leo Fiston Kalala Mayele naye kufunga design fulani kama Manara anasema mashabiki wa Simba wanaumizwa kuona Mayele anafunga, lakini hawaumizwi na ile draw ambayo Yanga imeipata. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ukitazama michezo waliobakiza upande wa Yanga michezo minne, hata wangedraw michezo yote wanatawazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu, lakini pia hata wakidraw michezo mitatu wanatawazwa kuwa mabingwa, lakini pia katika hizo michezo minne wakishinda mchezo mmoja wanatawazwa kuwa mabingwa. Kwa hiyo swala la ubingwa upande wa Simba ni kama wameukatia tamaa, lakini kinachowaumiza ni kuona Fiston Kalala Mayele anafunga. So ndio kitu ambacho anakisema Haji Sunday Manara kwamba Makolo hawaumizwi na draw ya Yanga, ila kinachowaumiza ni kuona swala la kitaifa linalofuatiliwa na kila mtu la Fiston Kalala Mayele kufunga na kutetema. Matokeo ambayo wameyapata Yanga leo kiwanjani katika uwanja wa CCM Kirumba ambao utatumika kwa ajili ya nusu finali ya kombe la Azam Sports Federation Cup baina yao na watani zao wa jadi upande wa Simba. Na haya matokeo ambayo yamepatikana leo, utakuwa na maoni yapi? Unaweza kushare kwenye upande wa comment ya comment section. See you next time. Bye bye.